Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amefanya interview nyingine. Kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba Harmonize ameamua awe anafanya interview na media tofauti tofauti, hususan hizi online medias, na this time around tumemwona akiwa ameenda tena katika media nyingine kwa ajili ya kufanya interview, kwa sababu before kuna waandishi wa habari walimfuata studio yake pale nyumbani Konde Village. Wakapiga na story na tukaleta update, tukakupa highlight ya vitu vya muhimu ambavyo walikuwa wamevizungumza by the time ambayo walioenda kufanya naye mahojiano. Lakini jana tena jioni alipata wasaa mwingine wa kwenda katika media nyingine kwenda kupiga nao story, na this time around bwana amezungumza vitu vingine vingi sana, na niko hapa kwa ajili ya kukava baadhi ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni. Kama unavyoelewa hapa Trend TV tuna cover story ambazo zimetrend mitandaoni. So this time around ni kwamba Konde ameshangaza watu wengi sana baada ya kusadiki kukubali kwamba so Harmonize mwenyewe bwana amekiri kama nilivyosema hapo awali kwamba watu wengi sana walikuwa wanapenda sana kapo yake yeye na KAJALA, na Konde amekuja kutilia mkazo kwamba kapo yao kweli ilikuwa na mashabiki wengi, watu wengi sana walikuwa wanapenda the way ambavyo walivyokuwa wanaishi lakini pia hata yeye mwenyewe naye pia alikuwa anapenda kapo yake yeye na KAJALA. Katika kapo zote ambazo ameshawahi kuwa nazo, hii ya kwake yeye na KAJALA pia yeye mwenyewe pia alikuwa ni shabiki wa kapo yake. Unaelewa, yani kwamba alikuwa katika mahusiano ambayo yeye mwenyewe pia alikuwa anayafurahia, anajivunia kuwepo katika hayo mahusiano. Na ndio maana baada ya Harmonize amekiri hilo yeye mwenyewe. Lakini pia hii nakumbuka tu kwamba ndio maana hata mashabiki mpaka leo hii bado wameshindwa ku let go ile moment, the way ambavyo mambo yalivyokuwa kipindi Harmonize ana date na KAJALA, na watu wengi sana wamekuwa wakiamini kwamba kwa namna moja au nyingine Harmonize na KAJALA they are meant to be together, yani ilitakiwa wawe pamoja, lakini ndio hivyo tena kumekuwepo na distraction nyingi, kumekuwepo na vitu vingi sana ambavyo vimeshatokea, lakini still hawa deep down kwenye mioyo yao wanapendana mno. Kwa hiyo Harmonize amekiri hilo swala amelikiri, lakini pia vile vile ni kwamba hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue na watu wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu pia Harmonize hakuishia hapo, akasema kwamba suala la yeye kutoa kumhonga KAJALA vitu vingi, yani tunafahamu kwamba katika wanawake ambao wametumia pesa za Harmonize basi ni KAJALA, kwa sababu tunakumbuka kwamba Harmonize alishawahi kumnunulia magari mawili KAJALA Range. Umeona, hakuna mwanaume ambaye ameshawahi kufanya hivyo tukajua mitandaoni akaweka wazi. Harmonize amefanya hivyo, na hata walivyoachana KAJALA aliondoka na ile Range. Lakini pia Harmonize inasemekana kwamba alikuwa akisolve matatizo mengi tu ambayo yalikuwa yanaikabili familia ya KAJALA. Lakini pia vile vile Harmonize amemnunulia simu KAJALA, akamfungulia, inasemekana pia alimfungulia duka binti wa KAJALA. Umeona, kitu ambacho sio cha kidogo. Lakini pia alikodi mpaka bango kwa ajili tu ya kumwomba msamaha KAJALA. Bango ile pale unalipia milioni 13 kwa mwezi kama sikosea, au kwa wiki. Kwa mwezi nadhani unalipia milioni 13 bango, na akaliweka Kinondoni pale. Umeona? Kwa hiyo Harmonize alispendi vitu vingi kumzawadia KAJALA, mapafyumu, gold na vitu vingine kibao. Sasa tukirudi kwenye hiyo pointi katika interview ambayo Harmonize ameifanya, ameweka wazi, amedhihirisha kwamba swala la yeye kumnunulia vitu KAJALA, swala la yeye kumpa zawadi tofauti tofauti KAJALA, sio kwamba eti kwa vile wameachana basi swala la yeye kuendelea kumpa zawadi litaishia hapo. Harmonize amefunguka na kukiri kwamba ataendelea kumzawadia KAJALA pale atakapojisikia kama kawaida, na hivi karibuni Konde ameamua kuweka wazi kwamba ana plani ya kumpa zawadi kubwa sana KAJALA. Japokuwa wapo kwenye mahusiano, lakini still Konde anataka kumpa tena zawadi nyingine KAJALA. Kwa hiyo hapa kuna page amekuja amesema kwamba bwana, sio sisi tu, hata Harmonize pia alikuwa ni shabiki wa kapo yake yeye na KAJALA, na anasema kwamba bado atampa zawadi nyingine kubwa japokuwa hawapo katika mahusiano. Umeona bwana, mambo ndo hivyo yalivyo. Ukiwa kama mdau unazungumziaje mpango huo wa Harmonize? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.